Naam, kwa upande fulani habari hizi zinaweza zisiwe nzuri sana kwa wale wadau, lakini pia mashabiki wa Simba Sport Club kutokana na kwamba ni moja kati ya kiungo ambaye ni tegemezi sana kwenye kikosi cha Simba kilichopo chini ya Sven Vandenbroeck, na kutokana kwamba ni kiungo ambaye anategemewa sana pale mbele, analeta mshamsha zake kuhakikisha kwamba timu inakuwa inafanya vizuri. Hapa simzungumzii mwingine ni Luis Jose Miquissone, ambapo tunaambiwa bilioni 1.5 kumng'oa Luis Simba Primate ama Pyramid yatua Bongo. Sasa habari kamili tunayo hapa, hebu tuiangalie inasemaje. Ndiyo, imeelezwa kuwa matajiri wa timu ya Primate ama Primate kutoka nchini Misri wapo tayari kuipa Simba bilioni 1.5 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa winga wa timu hiyo Luis Miquissone ili kumsajili kupitia dirisha dogo la usajili. Bwana, kabla tujaendelea zaidi ni kukumbushe hii ni Talent Online TV, lakini pia hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuweza kupata update zetu ama taarifa zetu zote kabisa. Ni kwamba Luis tangu alipojiunga na Simba akitokea UD Songo ya Msumbiji amekuwa mchezaji muhimu zaidi kwa timu hiyo kutokana na uwezo mkubwa anaoonyesha ama aliokuwa akionyesha toka ametua pale Msimbazi. Akizungumza na Talent Online TV, moja kati ya kiongozi wa Simba ambaye jina lake hakutaka litajwe alisema kuwa ni kweli kuna baadhi ya timu zimeonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo tena kwa kuvunja mkataba wakiwemo Pyramid na timu moja kutoka Ureno. Lakini Jose Luis Miquissone ana mkataba mrefu sana na Simba ambapo kuvunja lazima ulipe kiasi kikubwa sana, lakini hilo halijafanya timu ziache kumhitaji mchezaji huyo, kwani tayari kuna timu ya Pyramid ya Misri na moja kutoka pale Ureno ambazo zipo tayari kulipa si chini ya shilingi bilioni 1.5 ili kumsajili. Ndiyo maana utaona baada ya mechi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji alikutana na Luis kuzungumza naye, ambapo mazungumzo yao yalihusiana na ofa hiyo kutoka Primate na hata hatma yake klabuni hapo, alisema kiongozi huyo. Lakini pia Talent Online TV tuliweza kumtafuta mkuu wa idara ya uendeshaji wa Simba Arnold Kashembe kuzungumzia juu ya dili hilo, lakini simu yake iliweza kuita bila kupokelewa. Hata hivyo, taarifa tulizozipata kutoka chanzo chetu cha kuaminika ndani ya Simba kimethibitisha kuwa Jumatatu kuwa mkataba wa Luis una thamani ya bilioni 1.5, jambo ambalo limesababisha Primate kuongeza milioni 200 kumpata mchezaji huyo. Bwana, hili swala linaweza likawa ni changamoto sana kwa Sven Vandenbroeck, lakini pia kwa kikosi kikubwa hichi cha Simba ambacho ni mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania, Vodacom Premier League ama Tanzania bara. Hii ni mambo ambayo kidogo inaweza likawa ni changamoto kwa Jose, lakini pia kwa Sven, maana ni moja kati ya wachezaji tumeona akiwategemea sana katika safu yake pale ya ushambuliaji, lakini pia ni kikosi ambacho yani kiukweli tunaweza tukasema tangu Luis atue Simba hajawahi kusumbuliwa na majeraha madogo madogo yale japo, lakini Sven bado amekuwa akimtumia kuonyesha ni jinsi gani anamwamini, lakini ni jinsi gani anahitaji huduma yake. Sasa kama hawa Primate, lakini pia hiyo moja timu ambayo inatokea Ureno, kama itafanikiwa kuvunja mkataba kuna changamoto, japo kuwa Simba kwa sasa ni klabu ambayo ni kubwa na inakuwa na wachezaji wengi, kama tukimzungumzia Clatous Chama, tuna Hassan Dilunga, lakini pia na wengineo wengi, kina John Raphael Bocco, Meddie Kagere, kuna kina Chris Mugalu, Rally Bwalya, wote hao wako vizuri, lakini sasa Jose ana sehemu yake. Kwa kocha Sven sijui itakuwaje. Kupitia Sport Hit ya Talent Online TV, hii nayo ni moja kati ya update ambayo tumeamua kukusogezea moja kwa moja. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia kutana na notification ili kupata taarifa zetu zote. Niseme tu kufikia hapo, mimi sina la ziada. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent.